Mama, tuzungumzie swala zima la Sikitu. Ujio wa Sikitu umekuwa kama umembadilisha Bi Migomba. Tumezoea kumwona mama wa nyumbani, mama wa kawaida, mama ambaye hana mambo ya Kiswahili, lakini huku kwenye Sikitu tunamwona Bi Migomba mwingine kabisa. Ule uhusika umeuwezea wapi ule?
Yaani msanii unatakiwa uvae uhusika ule unaopewa.
Okay.
Ukiambiwa uwe mpole unatakiwa uwe mpole.
Okay.
Ukiambiwa uwe machachari unakuwa machachari. Mimi Mama Migomba mpole.
Oh, yeah, ni kweli.
Kwa maana hiyo sasa imebidi ni uvae uhusika. Mpaka watoto wangu wenyewe wanasema, mama kaweza wapi mambo yale?
Kama yule ndo mama yetu?
Hapana.
Hapana.
Kweli sanaa yabadilisha mtu vyovyote vile.
No, okay. Sawa sawa. Na natamani nifahamu kitu kimoja. Maisha ya Uswahilini kama vile Bi Migomba alishawahi kupitia kwa namna fulani, fujo, purukushani. Leo huyu ana hiki, kesho huyu kaenda kuiba, kesho kutwa huyu ana hiki.
Hapana, sijawahi.
Hajawahi kupitia. Okay. Ila kwenye Sikitu unajikuta unapitia kile kama mzazi. Unaona mabinti zako mule ndani ambao unakaa nao, watoto wa dada yako, mwingine anajiuza, watoto zako, mmoja ni muhuni anakaba watu huko barabarani. Nini hasa kina unajifunza ama kinakugusa ndani ya moyo wako kama mzazi?
Kusema ukweli mimi kama mzazi nikimwangalia mwanangu Kaniki akiwa katika hali ya kuiba, roho inaniuma.
Okay.
Na wale mabinti wanavyokuwa na mambo yale ya kwenda kujiuza, pia roho inaniuma, sababu kwenye familia yangu hamna, lakini unakuja pale familia ndio ya kwako unakutana nayo, inabidi lazima inagusa, inauma.
Okay. Sawa sawa. Kama mzazi ulishapata nafasi ya kukaa na mabinti zako nyumbani ukawaambia hichi kitu unachokifanya humu sifanyi kwa ajili yangu, ila nafanya kwa ajili yenu?
Nilishawahi kuambia hiki kitu nakifanya kwa sababu ni kazi na pia naelimisha jamii. Kama kuna mtu mwenye tabia hii anatakiwa afanye nini? Aiache.
Sawa sawa. Ila mambo ya Uswahilini ni makubwa.
Ni kweli.
Kila siku vituko vipya. Leo huyu kafumaniwa. Mama, yale maisha ya Uswahilini kwa namna fulani, kuna wengine watu wakiona maisha kama yale wanakuwa kama na kuwa watu wanawadharau. Kwako hii haijakuletea shida?
Kusema kweli haijaniletea shida kwa sababu wanaijua familia yangu ilivyo, alafu wananijua na mimi mwenyewe nilivyo. Ndio maana haijaniletea shida zaidi ya kusema unaelimisha vizuri jamii.
Sawa sawa. Ila watu wa Uswahilini wanadharaulika sana. Hili ushai kulinotice kwa namna moja au nyingine?
Kusema kweli kweli ninadharaulisha, lakini na wao wenyewe wakiangalia wanapata funzo. Maana wakiniona wanaambia Mama Kaniki umeitendea haki kweli Sikitu. Haya Uswahilini yapo. Yaani yapo kabisa, hakuna lilokuwa halipo. Kama hivi watu kugombania nyumba familia, wengine wanataka iuzwe, wengine wanataka isiuzwe. Yapo Uswahilini. Kwa maana hiyo yani mmegusa hasa kwenye mambo ya Uswahilini.
Okay. Sawa. Natamani nifahamu hili swala la urithi hapa kati. Hili swala la urithi limekaaje kaaje? Maana nikitazama kuna namna fulani ulikuwa huko na mume na mkaishi, halijawahi kukukuta labda huko kwa mumeo na nini kugawana gawana baadhi ya vitu?
Kusema kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijawahi kugawana vitu na mume wangu.
Okay. Sawa. Na kwenye familia, ndugu na jamaa, baadhi ya watu kubakisha mali, labda baba aliwahi kubakisha kiwanja sehemu huko nyumbani kwetu, huko babu alibakishaga kiwanja, hatujakigawa hicho bado.
Kusema
Familia za Uswahilini zina vitu vingi.
Swahili za Uswahilini zina vitu vingi, lakini katika mirathi lazima watu kugawana kupo, ni kawaida kwenye familia. Yaani lazima mtafungua mirathi alafu mnakuja mnagawana, ni kitu cha kawaida.
Okay.
Hata kidini lazima mgawane mirathi.
Kwa yule ambaye ametangulia. Sasa nyinyi mbona mule ndani mnakataa wakati mnajua ni kitu cha kawaida?
Tunakataa kwa sababu familia ya watoto wetu tunaijua.
Oh yeah.
Tukisema nyumba tuiuze, tutapanga nyumba ngapi? Tutafukuzwa, watoto wetu wezi, watoto wetu wahuni wanajiuza. Umeenda kupanga nyumba ya kupanga, lazima mtoto wangu atakuja kutembea na mpangaji au mpangaji,
Mwenye nyumba au mpangaji. Mbaya zaidi, bora atembee na mpangaji kuliko mwenye nyumba.
na bora zaidi atembee na mpangaji asiyokuwa na mume. Akitembea na mpangaji mwenye mke wake, si mtihani huo?
Kesi nyingine ishakuwa kubwa.
Kesi nyingine, mnahamishwa, mtakuwa mna kazi ya kuhama.
Okay.
Ndio nilipomwambia dadangu,
Okay. Hapo hapo.
hapa nyumba isiuzwe dada.
Kiuzwa hii.
Ikiuzwa tutaathirika na watoto, akili zao twazijua.
Kuna namna Mama Butua kama anatuchanganyia habari hivi na yule mumewe.
Mume stapeli yule kaja kujinufaisha. Na mimi nikamshtukia nikamwambia wewe hapa nyumba iuzwi, tapeli mkubwa wewe.
Mbona anatuchanganyia habari? Anatuletea vitu vya ovyo. Sisi tunakaa kwenye nyumba ya familia, anataka nyumba ya familia iuzwe.
Ye nani?
Sikamuoa dada.
Hajamuoa yeye, kajileta tu pale.
Kivipi?
Kajileta kama hawara ataka kuja kulelewa.
Kwa maana hiyo kumbe pale analelewa.
Analelewa pale na hana hata ndoa.
Ila mtu mzima yule, mtu mzima huyo.
Mtu mzima kisheti yule.
Mtu mzima kireja. Haiwezekani. Kumbe wanaume nao pia wanalelewagwa. Tena watu wazima kama vile mimi najuaga wavulana hao walamba lipsi.
Wanalelewa hasa wakishajua pale kuna sehemu imenyoka.
Oh yeah. Wakishajua hapa kuna maisha yanaendelea ndo wanakuja wanajileta.
Kabisa.
Ilishawahi kutokea labda kutokana na ustaa ambao uko nao, kuna mbabu huko akatokea anataka kuishi na wewe?
Wengi tu lakini
Bado sana. Unataka utulie kwanza.
nataka nitulize akili yangu.
Mama, kuna yule wa kuzeeka naye? Bado kivipi?
Bado kwanza napambana na sanaa yangu.
Kuna yule wa kuzeeka naye, kuna watu wanataka kuzeeka na wewe, umzike akuzike au akuzike yani hivi.
Ndio sasa hivi kwanza bado aniache.
Kivipi yani?
Aniache kwanza bado.
Sasa mama, subiri kwanza. Una miaka mingapi sasa hivi?
Hata kama nina miaka mingapi lakini ndio aniache kwanza. Ndio.
Mama, at least hata upate mzee wa kukaa naye.
Hapana.
Sisi tukifika tunaanza baba huyo karudi na zawadi.
Ndio mambo ya kuambiwa leo hamna kwenda kwa Clamvevo kushuti.
Okay.
Ushanielewa?
Kuna namna fulani hivi atakuwa anakuzuia kufanya kazi zako. Oh yeah, oh yeah.
Ushaliona hilo eh?
Sawa sawa.
Leo hamna kwenda kwa Clamvevo kushuti.
Hakuna na huyo Clam ndo nani?
Ehe.
Anakupa nini?
Sasa niache ninachopewa mimi kwa Clam nakijua mimi.
Okay.
Ehe.
Sawa sawa.
Wewe mwenyewe si unasema Bi Migomba nakuona mtoto.
Kuna namna Bi Migomba anarudi kwenye usichana.
Sasa ndio ujue kama nalelewa na Clam.
Na mtoto wetu anatoa vizuri.
Namshukuru alhamdulillah.
Na tunapoelekea Bi Migomba tayari ameshakuwa bibi. Anaitwa bibi sasa hivi, ameletewa mchumba mpya. Ndio kwanza kaja duniani.
Mashallah, nishaletewa mume.
Na uko tayari za kwa maana huyu uko tayari kuolewa.
Alhamdulillah.
Na maana naona kama umemkubali kwa namna fulani hivi. Mama sema ukweli, umemkubali huyu.
Huyu mume wangu najua namlea mwenyewe kwanza.
Kuna namna huyu utamfanya kibenteni.
Ehe.
Okay. Ila akija kibenteni utakuwa tayari. Au huyu tu ndio uko tayari?
Huyu mjukuu wangu.
Okay. Hapo nimekuelewa. Sawa, neno moja kwa wale ambao wanawasema sana wale ambao wanaishi maisha ya uswahilini. Kuna baadhi ya watu wanawadharau sana watu wanaishi maisha ya uswahilini na kuona wameshuka, wapo low, hawafai kuishi maisha. Yaani ni vile wanawaona watu wa ndivyo sivyo. Neno moja kwao. Nini hasa unawaambia?
Kusema ukweli, katika dunia huwezi kumdharau mwenzio hata akiwa vipi. Binadamu hatukujaumbwa tuje kudharauliana. Sio unapomuona eti fulani yuko hivi umdharau, hapana. Kila mtu Mwenyezi Mungu kampangia na riziki yake. Hatukuletwa kuja kudharauliana. Unapomuona mwenzio hana, kama unachoshika, lakini sio umdharau. Mwenyezi Mungu pia hapendi.
Sawa sawa. Sawa, neno moja kwa mashabiki zako, nini hasa unawaambia?
Mimi nawaambia mashabiki zangu waendelee kunisapoti na nazidi kuwapenda, wazidi kutufuatilia.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana mama.
Asante mwanangu, nakupenda.